Tunaingia na watoto wetu we, tukiwa nazo shida, siku kwenye mti Kanaani tunaingia, Kanaani tutaingia, Kanaani tutaingia. Siana watu wakinama hapo, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia, ila tukiwa wasafi kule kwa Baba, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia, Kanaani tunaingia. Sema amina.
Sema amen. Amen. Piga vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu za kusema asante. Mwambie Yesu asante kwa sababu amekuwezesha kufika mahali hapa. Sema asante. Amen. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Piga makofi. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kipindi cha sifa kitaenda kuishia mahali hapo. Wakati unaofuata mbele yetu ni kipindi cha kukaribisha wageni. Sema amen. Amen. Wageni wetu karibuni, mliotembelea kwa siku ya leo, karibu, usione aibu, maana nyumba yenye wageni haikosi baraka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawapenda. Haya, naitwa Sofia Baiku, nimeokoka na mpenda Yesu. Kuna Yesu, popote tunaenda kuna Yesu. Haleluya kanisa. Nawapenda. Kanisa nawapenda pia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchumba Kambarage Mikwambe Mombe kutoka pande za Mgango hapo Kongo. Nimekuja kuwatembelea, nimekuja kuokoka.
Amina jamani. Mimi kwa majina naitwa Moto Kisuka Charles, nimetokea pande za Mgango hapo Kongo. Nimekuja kwa kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Siku ya leo tumepata bahati kubwa sana. Tumepata wageni wamekuja kuokoka, wamempenda Yesu siku ya leo na nguvu ya Roho Mtakatifu wameiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu wapendwa kuwafuatilia Kongo wanaishi sehemu gani, tuwalee. Amina. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yenye baraka siku zote haikosi nini? Sema amina. Simameni kwa ajili ya kuwakaribisha wageni.